Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ikhwani fillah, ndugu zangu ambao tupo tayari muda huu kuanza darsa letu hili la Yanabiul Maarifa, kisima cha maarifa. Kumbuka kwamba hapa tunasoma fani mbalimbali na mwalimu wetu ni Sayyid Dr. Sheikh Yusufu Mshindo Diwani, sahibul fakhama huyu Alghazaliy. Yeye ndiye ambaye anayetuingiza moja kwa moja na kutuelekeza mazuri yatokanayo na masomo mbalimbali yanayotokana na fani hizi. Kumbuka tunakuwa na utaratibu wa kukumbushana fani ambazo zinasomwa humu ndani ni fani zifuatazo. Tunasoma sarfa, tunasoma mantiq, tunasoma balagha, tunasoma nahwi, tunasoma usul fiqhi, tunasoma ilmu almustalahi na tunasoma ulumu alquran, tunasoma ulumu alhujja na tarhu alhujja. Ni miongoni mwa fani kadha wa kadha ambazo tunazisoma katika madarasa yetu, hasa darasa yetu hili hapa la Sheikh Yusuf Mshindo Diwani. Leo biaunillahi alkarim tunasoma somo la sarfa, na katika somo la sarfa hili ambalo Sheikh leo anatupeleka kutufunza, bado hajaanza kuingia katika zile kanuni mbalimbali, kanuni zenyewe za sarfa, bado yupo katika taarifu. Na leo insha Allah taala, kuna watu wengine unapozungumzia hizi fani wanachukulia kama ni elimu fulani ambayo haina umuhimu, lakini leo kwa somo la leo shekhe anaweza kutuelekeza elimu hii chimbuko lake ni wapi, nani, lakini inahusiana na viongozi wakuu wa dini au la, ni elimu tu labda ya ubaishaji tu juu kwa juu. Leo shekhe atakwenda huko, tutajua kwamba asili ya hii ilmu ni wapi na nani katika wanawazuoni wakubwa na viongozi mihimili mikubwa ya dini ambao na wao elimu hii wameifahamu na ndio chimbuko la ilmu kama hizi. Kwa hiyo insha Allahu taala elimu hii ya sarfa kwa wakati huu nitampa kitengo hichi, nitampa nafasi mwalimu Sayyid Dr. Sheikh Yusuf Mshindo Diwani aje atupe taaluma hii, na baadaye mimi na wewe tutajenga maswali kama yanakuwepo kwa ajili ya kuweza kufahamu zaidi. Kwa wakati huu Sheikh Yusuf Mshindo Diwani sahibul fakhama, mwalimu inuka uje kwa ajili ya kutupa darsa. Tupo tayari kwa ajili ya kusoma kitabu. Kumbuka ni sarfu ambayo tunaisoma hapa ni sarfu al-kafi, ndio ambayo tunaisoma hapa kwa wakati huu. Karibu Sheikh. Naam.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, ndugu zangu, bila shaka tunaendelea tena katika darsa zetu, hasa katika grupu letu hili la Yanabiul Maarifa, kwa maana kisima cha maarifa. Na leo biidhnillah subhanahu wa ta'ala tunaendelea katika ilmu ya sarfa, na leo tutakwenda kutazama wadhi ilmi sarafi, yani ni nani ambaye au maweko ya ilmu hii ya sarfa imetoka wapi, chimbuko lake limetoka mahala gani? Lakini biidhnillah yakumbukwe haya ni matunda kutoka Ghazal, katika chuo cha Ghazal Muslim School, chuo ambacho kilichoasisiwa mwaka 1943 Kigoma Ujiji, maeneo ya Kabondo, lakini kadhalika kikiwa chini ya usimamizi wa Sheikh Khalfan Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Umar Himidi Mkunda. Allah ajalie makaburi yao yawe ni viwanja miongoni mwa viwanja vya peponi. Tukiwa chini ya malezi yaliokuwa bora kutoka kwa Sheikh Mustafa bin Sheikh Khalfan Muhammad Kiumbe na Sheikh Dabbas bin Sheikh Khalfan Muhammad Kiumbe. Allah awahifadhi mashekh zetu hawa na awape umri mrefu wenye neema na faraja tele kwa wao kutupa ilmu hizi, nasi tunakuchotea kidogo katika hizo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ikhwani, ndugu zangu, leo tunatazama wadhi ilmu sarafi au ilmi sarafi, kwa maana chimbuko la ilmu ya sarfa. Tunasema lam yuraf ala wajhi tahdid man alladhi wada ilma sarafi wa mata wadaahu. Tunasema haijatambulika ala wajhi tahdidi, katika uhalisia kabisa, yani haijatambulika katika uhalisia wake ulio sahihi. Man alladhi wada ilma sarafi, ni nani ambaye aliyeizindua vema Rasmi kabisa ilmu ya sarafi, yani ilmu ya sarfa, ni nani ambaye mvumbuzi wa ilmu hii bado haijatambulika. Wa mata wadaahu, na ni wakati gani ilmu hiyo imeasisiwa rasmi kuwa ni ilmu iliyokuwa bora. Lakini watadarabat al-arau fi dhalik, lakini kadhalika yalipishana sana maoni katika sala hili, yani maoni yalipambana, kila mmoja anatoa maoni yake katika ilmu hii. Fabadhuhum, baadhi ya watoa maoni katika kuieleza ilmu ya sarfa, wanaona anna awwala wadaa lahu, ya kwamba wa kwanza ambaye ndiyo asili ya chimbuko ya ilmu hiyo huwa Muadh ibn Muslim al-Harra al-Kufi, ni bwana mkubwa anaitwa Muadh ibn Muslimi al-Harra al-Kufi, ni mmoja katika wataalamu wakubwa sana katika ilmu ya sarfa. Waqila, lakini kuna kila nyingine inasema inna Aba Uthman al-Mazini al-Basri, hakika huyu Aba Uthman al-Mazini al-Basri huwa awwalu wada lahu, ni mtu wa mwanzo katika watu ambao walioiasisi na kuiweka vema ilmu hii ya fani ya sarfa. Kwa hiyo hapa kuna rai mbili. Rai ya kwanza inamzungumza Muadh ibn Muslim al-Harra al-Kufi, na rai ya pili inamzungumza Abu Uthman kwa maana al-Mazini al-Basri. Hawa wawili ndio watu bado wanapata shida, ni nani aliyetangulia katika ilmu ya sarfa baina ya hawa watu wawili biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini wayabdu anna ar-ra'ya al-qaribi ila sawab, lakini imefahamika na ikajulikana na watu wakabaini ya kwamba rai iliyo karibu katika kupatia katika sala ni nani ambaye muasisi wa ilmu ya sarfa, anna awwala man wada ilma sarafi, ya kwamba mtu wa mwanzo ambaye aliyoasisi ilmu ya sarafi innama huwa Abul Aswad Duali, ni bwana mkubwa anaitwa Abul Aswad Duali, huyo ndiye muasisi wa ilmu ya sarfa. Wa kana dhalika bitawjihi min amiri almu'minin Ali ibn Abi Talib, lakini kadhalika haya yote yalikuwa bitawjihi amiri almu'minin Ali ibn Abi Talib, ni kwa ajili ya maelekezo kutoka kwa amiri almu'minin ambaye si mwingine ni Ali ibn Abi Talib. Yani bwana mkubwa Abul Aswad Ad-Duali, huyu aliasisi ilmu ya sarfa kwa maelekezo kutoka kwa amiri wa wauminio ambayo ni Ali ibn Abi Talib, haithu inna an-nahwa alladhi wada'ahu kana khalitan bimasaili sarfia, kwa sababu ilmu ya nahwu ambayo aliyoiasisi mwanzoni bwana mkubwa Duali, kana khalitan, ilikuwa imechanganyika ilmu ya nahwu ilikuwa imechanganyika na nini? Bimasaili sarfia, ilikuwa imechanganyika na masala mengi sana ya kisarfa. Na hata ukienda katika fani ya nahau, katika nahau ya kwanza ya thanawi, utakuta kuna kanuni ambazo zinaingiliana sana baina sarfi wa nahwi, baina ya kanuni za kisarfa na kanuni za kinahau zinaingiliana sana. Ndio maana akasema inna nahwa alladhi wada'ahu, nahau ambaye aliyoiasisi bwana mkubwa Abul Aswad Duali, kana khalitan bimasaili sarfia, bila shaka ilikuwa imechanganyika na masaili mengi kabisa yanayoonyesha katika ilmu ya sarfa. Amma Muadh ibn Muslim al-Harra al-Kufia, ama huyu Muadh ibn Muslim al-Harra al-Kufi walmazini, namzungumza Abu Uthman al-Basri, faqad kana lahum alfadlu fi istiqlalihi an ilmi nahwi. Walichokifanya hawa watu wawili, kazi yao ilikuwa ni kutoa katika nahau, yani katika fani ya nahau wao walichokifanya ni kuichambua, kuikomboa ilmu ya sarfa iliyo ndani ya nahau ili kuifanya sarfu iwe peke yake Na nahau iwe peke yake. Ndiyo cho walichokifanya mabwana wakubwa hawa ambao ni Muadh ibn Muslim al-Harra na Abu Uthman al-Mazini al-Basri. Walichokifanya wao ni kuipambanua, hii ni nahau, hii ni sarfa. Lakini aliyoifanya na kuiasisi ilmu hii hakuwa mwingine bali ni bwana mkubwa ambaye ni Abul Aswad Duali, kwa maelekezo ya Amiri al-Mu'minin Ali ibn Abi Talib, Ali radhi za Allah subhanahu wa ta'ala zimwendee. Nini maana yake? Maana yake wewe utapata kufahamu asili ya ilmu hizi, basi itakuwa kuna wepesi mkubwa wa kuzifuatilia ilmu hizi na kuijua vema Qur'ani na kuyajua vema maneno ya kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammadin Mustafa sallallahu alayhi wasallam. Ndio maana tunasema yoyote utakayemwona anatafsiri Qur'an au anatafsiri hadithi au ukamwona ni mtu wa kutoa fatwa bila kuwa na kanuni za ilmu hizi, mtu huyo ni mtu tunamwita usinibaini, na kwa mazingira kama hayo tutaachana naye. Sisi tutafata kawanin wa qawaid zinasema nini katika majambo ya aina kadha, kwa sababu baada ya kujua tutakuja kutazama biidhnillah subhanahu wa ta'ala masadir ilmi sarfi, vile vile masdari yake ni nini sasa, na tutakuja kutazama alfarqu baina nahwi wasarfi, tofauti baina ya nahau na sarfa. Baada ya hapo sasa ndipo tutakuwa tunaingia rasmi sasa katika ilmu ya sarfa, ndio tutaanza kuona tasarrufat, namna gani nasarfisha, kwa nini sarfa kwa kuna kitu kinachoitwa faul kalima, ainul kalima, lamul kalima, vimetokea wapi? Lakini je, ile milango sita ipoje? La, insha Allah tutaisoma sasa kwa taaluma, sio kwa kanuni tunakusoma kanuni inasema kadha, bali kwa taaluma. Kitachozidi kitazidi kwa maana, kitachopungua kitapungua kwa maana, kitachobadilika kitabadilika kwa maana, kitachoondoshwa kitaondoshwa kwa maana biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Insha Allah, biidhnillah, usikose kufuatilia darsa zetu, kwa sababu huku tunapoelekea sasa ndipo mahala muhimu zaidi biidhnillahi alkarim insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, mashallah, alhamdulillah, tuna kila sababu ya kumshukuru sana Allah subhanahu wa ta'ala kwa sababu moja tu ni kuweza kutupa nafasi ya kuwa naye Sayyid Dr. Sheikh Yusufu Mshindo Diwani Alghazaliy. Hakika hii ni sarf, na utaona utofauti baina ya walimu. Siku zote tunasema kwamba hunaka, wanasema wataalamu kwamba al-amalu laisa al-amalu afdalu min amali walakin hunaka al-amilu afdalu min amili, yani hakuna kazi bora kuliko kazi nyingine, ila yuko mfanyakazi bora kuliko mfanyakazi mwingine. Sasa nahwu, sarfa zinafundishwa sana. Jukumu letu sisi, yuko mtu mmoja ambaye anaweza akawa ni makini sana, anaweza akawa ana nafasi ya kuchambua zaidi kuliko mtu mwingine. Fuatilia hili jambo utaliona kwa Sheikh Yusuf Mshindo Diwani Alghazaliy. Hapa kwa somo hili la leo ambayo ilikuwa ni kuangalia chimbuko asli wadhi'u hiyo ilmi sarfi, asli na chimbuko risosi ya ilmu hii imetoka wapi. Kumbe mimi nilikuwa sielewi kama hii ilmu inanasibiana na maswahaba wa Mtume Muhammad Sayyidina Ali, na hii sasa ndio inatuonesha kumbe Sayyid kwamba baadhi ya madhahib, mfano kama madhehebu la Shia, madhehebu haya watu wa Shia mashallah wamejitahidi sana kuifuatilia hii fani, kwa sababu kubwa wao walikuwa wanajua hii fani imetoka wapi, si fani ya ubabaishaji, imetoka moja kwa moja kwa nani?
Sallallahu alaihi.
Kwa Sayyidina Ali ibn Abi Talib. Leo unapata mashia kama hauko vizuri, haukukaa shule, huwezi kumbabaisha Shia. Kwa sababu gani? Elimu hizi wamezifuatilia sana. Kwa hiyo unampata mtu anapiga mikelele tu, anapiga mikelele Abu nani qala Abu nani qala Abu nani, wakati mwisho wa siku elimu kama hizi ikiwa hakuna, ukikaa na Shia lazima Shia anaweza kufanyia matatizo makubwa sana, kwa sababu elimu hii asili yake ni kwa nani? Sayyidina Ali ibn Abi Talib. Yeye alitoa maelekezo kwa nani? Kwa Sayyidina bwana mkubwa huyu Aswad Ad-Duali. Alipewa maelekezo ya namna ya uchambuzi wa fani hii, na kwa sababu Ali ni babul ilmi, nafahamu wenyewe ni mwanazuoni ambaye ameelezwa hivyo kwamba yeye katika masahaba wa Mtume ni miongoni mwa masahaba ambaye alijitahidi kuwa ni mchambuzi na mtafiti wa masala ya kiilmu. Ndiye alitoa maelekezo kwa Al-Aswad Ad-Duali ili aweze kuandika Kuiasisi fani ya nini ya sarfa, walillahi alhamdu. Baadaye bwana mkubwa huyu sasa Uthmana Almazini ambaye Albasri wa Busra huyo, na bwana mkubwa Muadhi ibn Muslim Al-Harraa Al-Kufi wa Kufa, huyu wa ardhi ya Kufi. Hawa ndio Iraki hapa, hawa ndio walikuja kufanya kazi ya kuichambua kwamba elimu ya sarfu ikae mahala pake, elimu ya nahwu ikae mahala pake, kwa mujibu wa Sheikh yetu Yusufu Mshindo Diwani, namna alivyokuwa akifundisha.
Tunazungumza Iraq.
Nikwambie kwamba kazi ndio iko hapa. Sheikh Yusufu, mimi sina swali hapa zaidi, hapa ni kukupongeza tuweze kupata wepesi.
Mimi nataka tu nijaribu kuliweka sawa vizuri ili jambo ili watu waweze kulielewa.
Naam. Naam, naam.
Uliposema kwamba katika madhhabi ya Kishia kuna watu wanaweza wakachukulia hapo wakahisi kwamba sisi tunayofundisha ni Mashia.
Naam. Naam.
Sisi lazima tuliweke sawa sawa.
Naam.
Tunaposema katika mazingira kama haya, maana yake kwamba usipokuwa vizuri kwa mshia katika ilmu hizi atakuvuruga.
Naam. Naam.
Maana yake inatakiwa tuzisome vizuri hizi ilmu ili utapokutana na mtu wa madhhabi hayo uweze, yani asiweze kuvuruga katika mazingira kama hayo, kwa sababu kanuni utakuwa unazijua vizuri.
Naam.
Anapotaka kuleta ujanja ujanja wake, wewe unakuwa ushamjua mahala alipokimbilia na unakwenda unafika, unaweza kumaliza hoja yake katika taaluma biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Exactamente. Taban, taban. Khair wa saada. Na ni kweli pengine mtu angeweza kuchukulia hawa jamaa wanafundisha ni mashia au namna gani? Hapana. Sisi tunaeleza kwamba wao mashia wamejitahidi kuendea katika haya masomo, maana yake na sisi tuingie humo, kwa sababu kanuni kama kanuni ziko right. Ina maana kama mtu atazungumza vitu vilivyopinda pinda, lazima utafahamu kwamba hapa sio sahihi kwa kupitia taaluma, kama alivyosema Sheikh Yusuf Diwani siku zote kwamba huwezi kukosoa sheria kama sio mwana sheria, na huo ndio ukweli. Huwezi kupambana na mtu ambaye anafahamu hii fani ya nahwu, sarfu, balagha, mantiki hizi, anazifahamu hizi fani, alafu wewe si mtu wa fani hizi useme kwamba utakwenda kupambana naye, si kweli. Kwa ili tupambane nao lazima tuingie katika fani yenyewe husika. Lillahi alhamdu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tukutane katika somo lijalo. Naam, itakuwa fani gani Saidi?
Inshallah tutakwenda katika mantiq.
Mantiq hapa ni mahala ambako somo hili watu wengi wanalitaka sana. Mantiq ni somo ambalo walimu wake wachache, lakini walillahi alhamdu lina mapana makubwa katika ilmu hii ya kuifahamu sheria. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.